Shoga, mimi tena Babu Ndoto basi, na ukamwambie imeishia hapa, sitaki tena mimi na Babu Ndoto.
Wewe jishikilie.
Eh,
Jishikilie wewe, habari ya kusema wewe basi leo.
Aku Ah, mna tajishikilia, nishajishikilia mpaka nimechoka.
Hivi Babu Ndoto si ndo kila kitu sasa hivi.
Kwa sasa hivi mimi Babu Ndoto basi nimemaliza. Nisikuone unakuja kwangu kuniambia habari za Babu Ndoto, tutagombana mimi na wewe.
Yaani wewe naye umeshindwa kukaza.
Ah, sijishikilia, nimeshachoka mimi kwa sasa hivi.
Bwana sikiza nikwambie.
Nimepigwa mimi na maumivu nachukua, nimepata mimi basi nimesema kwa heri.
Eh.
Kwa heri.
Kwa hiyo ndugu wangu ndo unaondoka hivyo?
Eh.
Hey! Ah, tayari nishayapanganya chenzi na bado. Lakini kuvunda ndoa ya mtu la, eh. Wewe unafikiri sisi tunavyohangaika hapa kwani sisi tunasikia raha? Tukiamka asubuhi unawaza hapa taila ya kukoroga uji una. Lakini mtu mwenye mumewe unafikiri atawaza, ndo mwanamume ndo anayewaza. Sasa he, na bado si anatokea mtu mwingine hapa mpango wa kuvurunda basi, na wao kama watumia akili yao watajijua wenyewe. Sasa watashindwa kujishikilia. Watajijua, acha mimi nilale hapa. Ah, mhm.
Sasa baby, mbona kila siku unachelewa hivyo? Shida nini mpenzi wangu?
Baba wamezidi kunidanganya bwana. Ah.
Kwa nini?
Nimesahau.
Ah, nini tena?
Hamjambo?
Ah, kijana, mambo vipi?
Marahaba, niamkie wewe.
Mambo vipi bana?
Ah. Unazingua watoto wa siku hizi bwana.
Mali ya Babu Ndoto.
We. Unasema?
Mali ya Babu Ndoto.
Salma.
Mm.
Salma.
Be.
Kwa hiyo dada yako ndio nilikwambia unisambazie hizi habari mimi na Babu Ndoto, si ndio manake?
Mm.
Hmm? Nilikwambiaje? Ndio mfanyaje?
Nifunge.
Ndio mfanyaje?
Nifunge.
Ikawaje huyu bwana wako anajua? Kwa hiyo umemwambia. Hmm?
Mm.
Ikawaje huyu bwana wako kwa barabarani kule mvuta bangi?
Wewe ishia hapo.
Eh? Nisikilize dogo. Mimi mkubwa wako afu naomba uniheshimu.
Wewe ishia hapo hapo. Wewe unanichukulia vipi wewe?
Wewe unaniangaliaje kuniangalia?
Ishia hapo hapo. Kwani wewe vipi? Jishikilie wewe.
Nisikilize, jishikilie wewe kijana.
Hizo bangi tunavuta wote.
Jishikilie wewe kijana, unaniangaliaje kwamba mimi mtu wa wasiwasi?
Hizo bangi tunavuta wote.
Kwani sikuoni kijana avuta bangi una kazi gani? Unampa nini mtoto?
Wewe nitakuharibu wewe.
Nisikilize.
Wewe nitakuharibu.
Mwalimu huyu sio mimi huyu.
Wewe ishia hapo hapo usiniambie.
Unikome kwanza, mimi ni mkubwa wako na unipati la kwanza, alafu naomba uniheshimu. Kama hujafunzwa heshima na wazazi wako, mimi nitakufundisha. Unanielewa?
Mimi sio hivyo, afu wewe umesikia? Mimi sio hivyo, sijui sherehe.
Niache.
Wewe mimi sio hivyo, sijui sherehe.
Niachie mkono wangu. Niachie.
Hata kwanza nasojua.
Niachie.
Wewe vipi wewe?
Nisikilize, nitakuharibia dogo.
Nani asojua? Nani asojua?
Nitakuharibia vibaya sana.
Nani asojua kwamba Babu Ndoto anakula Sinza na Temeke?
Unanielewa?
Nani asojua wewe vipi?
Anakula sasa, unataka nini?
Eh, ndio hivyo mali ya Babu Ndoto.
Nisikilize. Babu Ndoto yuko hapa na mume wangu yuko hapa. Ole wako, nizisikie hizi habari.
Hilo swala lako mimi nalibeba mtaa mzima natapakaza, afu nifanye lolote.
Ah, sawa.
Eh. Eh.
Sasa jaribu uone, afu utamjua ODO Chuna nani. Jaribu. Jaribu, fungua mdomo wako.
Wewe unamtisha nani wewe?
Wewe nitakuonesha.
Wewe kwa unamtisha nani? Ndio nakwambia muonyeshe nani?
Sikutishi ila nitakuonyesha.
Eh?
Jaribu kufungua mdomo wako.
Umuonyeshe nani?
Salma. Mwanzo na mwisho leo nayasikia hapa hapa, umeelewa? Na ninaondoka. Ole wewe nimeyasikia sehemu nyingine. Wapuuzi nyewe.
Wewe ndio kwa unamtisha nani wewe? Eh, wewe unamtisha nani?
Mtoto wa dogo mwangalie. Ole wewe mtanijua ODO nani? Pumbavu.
ODO nani? Hizi habari nazichukua afu nazitapakaza mtaani. Na utaamia na utakuja kuamini nakwambia. Habari lazima ziwe mtaani. Kwani wewe vipi?
Yaani nimesahau kukwambia usingefanya hivi.
Ungefanya vipi hivyo? Kwani wewe unamuogopa? Eh?
Yule namheshimu kama dada yangu kwa sababu ni rafiki ya dada yangu. Ah.
Sasa sio kinyonge hivyo.
Em, mimi kwanza maisha yako wewe na mwenzio mimi hata sijaelewa.
Tunaishi kama watakatifu tu, hamna shida mbona.
Sawa, nadhani hujanielewa nini namaanisha.
Mm.
Sababu gani? Wewe hapa uko na mdogo wangu. Alafu yani cha kushangaza mdogo wangu anakuja tena kuniomba mimi hapa sijui mswaki wake umeisha nimpe hela akanunue. Sijui sabuni ya kuogea sijui imeisha nimpe akanunue. Sijui leo kanifuata ananiambia dada sijui sina sabuni ya kufulia.
Taa sabuni, mbona vitu vidogo angeweza kununua?
Eh, hapo hapo shemeji.
Eh? Shem.
Hiyo 10,000 uliompa jana hiyo. Uliompa jana nilikuwa namdai. Umeona? Kwa maana hapo wenyewe tumegombana. Kwa maana mimi nilikuwa nataka hela yangu yote. Tumegombana hapo kaniambia nimwachie buku akanunue sabuni. Maana nimwambia unanipa hii hela na usiniambie habari za sabuni. Sababu haiwezekani umeenda huko akupe 10,000 kama 10,000 ambayo mimi ndo nakudai. Ndo nimemkalipa 9,000, 1,000 kaenda kununua sabuni afue nguo zake. Sasa maisha yake shemeji yangu mpaka lini?
Basi sawa Shemdari, yule ni mtu wangu, hapaswi kuniogopa shida zake zangu. Nimejifunza jinsi ya kuishi naye, mambo madogo madogo nitaweza kutatua. Wewe usiwaze kuhusu hilo.
Sasa shemeji.
Lakini shemeji yangu umenichana.
Sasa sikia shemeji yangu nikwambie kitu kimoja.
Wewe naye hatari.
Ehe.
Haya, ujumbe wa moto huo. Shemdari, yaani umefunguka kumzidi rufufu. Jamani.
Jishikilie bwana. Kwa umechukia eh?
Hamna, yaani umefunguka kumzidi rufufu Shemdari.
Eh. Haya bwana.
Jamani Shemdari.
Sisi wanawake wa Kitanzania ambao sikiliza basi shemeji.
Wewe jishikilie wewe. Wewe jishikilie wewe.
Sisi wanawake wa Kitanzania tuliofunzwa kufunzika, ni ngumu sana kumtamkia mtoto wa kiume naomba pesa nikanunue kitu fulani. Lakini hao wanawake tu ili mradi kwamba yani hajapata mafunzo yote ya wa kumokota barabarani ndo waga na tabia hivyo. Kuona bwana nataka hichi, baby si nataka hichi, nataka hichi. Sisi tuliofunzika hatunaga mambo hayo ya Kiswahili. Unataka wewe mwanamume ufanye nini? Ujiongeze. Au unasemaje shemeji yangu?
Sawa Shemdari, lakini umefunguka. Maisha ni mchakato, umeona? Na mchakato huo uko vipi? Maisha ni kama ujenzi, ujue. Wanaanzaga katofali kamoja kamoja. Umeona? Kitofali kimoja kimoja, kisha mwisho wa siku nyumba. Kwa sisi ndo tumeanza. Kwa hiyo ondoa shaka.
Haya shemeji yangu, ngoja basi nikuache bwana. Mimi ujumbe ushakufikia najua.
Aya, ujumbe wa moto.
Haya bwana shemeji yangu. Kama umekutana na kitu kizito.
Kizito hicho.
Haya.
Inaumaje hiyo?
Toka nje, toka nje. Mimi nimesha toka nje. Umesikia? Nenda sasa kesho kwa Maisara wewe mdogo.
Nisamehe mume wangu.
Umesikia mimi nitakuharibu. Usinielewe vizuri. Mimi nitakuharibu nikuharibu. Mimi nina roho mbaya. Sasa sikiliza, nikikuona tena umekuja kukanyaga hapa, nitakufanya kitu kibaya sana. Kitu ambacho watu hawajui kukiona duniani.
Mume wangu, mimi sirudi.
Subiri, msikie. Wewe mimi nitakuharibu. Usinielewe vizuri.
Nisamehe mume wangu, sirudi tena naomba nisamehe maisha ya muongo.
Wewe. Mimi nitakuharibu. Sikia. Sasa wewe usinifanye mimi mtu mdogo.
Mume wangu.
Wewe umeona Maisara wa thamani na babu zako kuliko mimi, sio maana unajua mimi natumia nguvu kiasi gani kutafuta wewe. Ama nitamu kijijini kiasi hicho. Sasa nakwambiaje? Nenda kwa Maisara wewe na babu zako kaishi naye. Hebu toka. Tangu niko kabisa tena. Hapa paone kama kituo cha polisi usio kanyaga tena mama hapa. Umenielewa? Nadhani umenisikia vizuri kabisa nilichokizungumza.
Niambie mpenzi wangu.
Mpenzi wako nani? Yaani wewe
Odo.
usiniite mpenzi, sikiza. Hivi watu kizuri. Wewe
Odo, tulia. Tulia basi.
nitulie nini?
Odo, tulia. Tulia bwana.
Nitulie nini?